Baba, si nilisikia unakula sikukuu kwa shangazi? Mbona tena umekuja huku? Nani ambaye amekuelekeza mahali ambapo tulipo?
Hivi nikuulize Nestor, ulikuwa utaki baba yako aweze kujua mahali gani ambapo upo? Nestor, kwa shangazi gani? Yule mwenye roho mbaya? Yaani utasema huo moyo umezungukwa na kunguni. Shangazi yako hana akili hata kidogo. Anaweza kumnyanyasa na kumsimanga mtu kwa vitu vidogo tu. Yaani shangazi yako wa kunifukuza mimi nyumbani kwake usiku huu. Nimeenda pale baa, nimeletwa na kijana mmoja akaniambia hapa ndio mnapokaa. Sasa kwa nini siku zote hamkuniambia kama mna sehemu ya kukaa?
Hivi baba, mbona mimi sikuelewi? Eh? Tukwambiaje sehemu ambapo tunakaa? Baba, tulitarajia wewe ungekaa kule nyumbani, tukipata chochote tuweze kukutumia. Nilijua kabisa wewe na shangazi hamwezi kukaa mahali pamoja. Uliwezaje kukaa na shangazi? Hmm? Mimi nilishakwambia yule dada yako hana roho nzuri. Dada yako ana roho mbaya. Ni mtu ambaye hawezi kufurahia mtu mwingine akiwa amepata. Sasa anawezaje kufurahia wewe kukaa nyumbani kwake?
Nestor, badala ya kunisimamisha mimi hapa na kunioji kama vile mfungwa ama mtumwa, ungeweza kunichukua na kuweza kutoa ili begi kwa sababu nimechoka, niweze kwanza kuoga, niweze kupata nguvu, kwa sababu huko nilikotoka shangazi yako maneno ambayo amenipatia ni maneno mazito sana, maneno mabaya ambayo sijapendezwa nayo hata kidogo. Sasa wewe Nestor, badala ya kuniambia baba pole na hongera umefika hapa, unaanza tena kunioji.
Unajua baba ni nini? Mimi sijui hata kilichokutoa nyumbani ni nini. Kwa nini upendi kutusikiliza sisi kama watoto wako? Sio kwamba sisi tumesahau nyumbani. Tunajua mazingira ya nyumbani yaliyopo. Tunajua kule nyumbani sio sehemu ambayo ni nzuri. Tunajua maisha ambayo tumeacha nyumbani, na ndio maana tuko huku mjini kwa ajili ya kutafuta. Baba, tamaa yako ndio ambayo iliyokuleta huku mjini. Kwa hiyo shangazi hata akikufanyia kitu chochote upaswi kulalamika, kwa sababu wewe ndio umeenda nyumbani kwake na sio jukumu lake yeye kuweza kukusaidia. Akitoa ni sawa, lakini sio jukumu lake.
Yaani sasa na wewe unaongea tena kama shangazi yako. Hey.
Ila baba bwana, wewe umetaka kufukuzwa mwenyewe, wala hata hutakiwi kulalamika. Sisi kama watoto wako tulikwambia ukae nyumbani na mama, sisi tutafute pesa, muuze vinyanya, vilimu, vinini, ndio maisha yetu tuliyokuwa nayo. Baba, sisi wewe hukutafuta tokea ukiwa kijana. Baba, hukuwa na pesa tokea ukiwa kijana. Unamjua dada yako anathamini sana mtu mwenye pesa, hamtaki mtu asiyekuwa na pesa. Sasa wewe kinachokuchanganya nini? Eti nikuulize, kwani nini?
Kwa hiyo wewe unaona ni sahihi kabisa shangazi yako kuweza kunifukuza eh? Unaona ni sahihi kabisa shangazi yako kuweza kunipanda kichwani na kuweza kunifukuza? Sikiliza nikwambie wewe Hana, yule shangazi yako yule atakuja kuteseka kwa sababu mimi ni kaka yake niliyetangulia kabla ya kwake yeye. Anawezaje kunifukuza tu hivyo kama takataka? Yaani nasema pale kwa sia mimi nikirudi, na yule atakuja kupata matatizo, atanikimbilia mimi na mimi nitafunga mikono yangu.
Ujue baba, hayo unayoyasema utakuwa umeyataka mwenyewe, kwa sababu kama ungekaa nyumbani kwako, sidhani kama hayo yote yangetokea. Sidhani kama shangazi angekuja kukosea adabu. Umemfuata mwenyewe nyumbani kwake, unategemea ni nini ambacho kitokee? Baba, hiyo umeitafuta mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote wa kuweza kumlaumu. Mimi tokea nimefika hapa mjini, huko kwa shangazi sijakanyaga. Ni kwa sababu gani? Sitaki mauzi, sitaki kuweza kukaa na shangazi nikaanza kugombana naye.
Unajua tatizo la nyinyi watoto, mmebeba vichwa kama binzari nyembamba. Tatizo lenu nyinyi ni ubongo, nimeelewa ni mdogo. Iwapo wewe umepata pesa, wewe Hana, unaweza kumnyanyasa kaka yako huyu Nestor. Sasa ndo kitu ambacho yule Sia anachonifanyia mimi, hapaswi kabisa kufanya hivyo. Na wakati alipokuwa na nyonya, mimi nilikuwa nambeba sana, nimembeba sana katika mgongo wangu mpaka kidogo nichubuke ngozi. Ni kwa sababu gani? Nilijua ni mdogo wangu, tunakuzana eh?
Unajua baba, sisi tusichokuelewa ni kitu kimoja. Kwani kumbeba mdogo wako sasa ni shida? Hizo ni pesa zake, alitafuta. Alikuja kuolewa na mtu mwenye pesa. Sasa baba, wewe mbona watu kutafuta mwanamke mwenye pesa? Ukaenda kumtafuta mama yetu na wewe wote mnaendana. Sasa ulitaka nani akupe pesa? Unajua baba, tatizo wewe unachanganyikiwa sana. Sijui baba, kichwa chako kinaenda mbio. Sijui nini tatizo. Lakini babangu, ngoja nikwambie.
Wewe pumzika, kuwa mpole baba. Bora dadangu mwambie, kwa sababu mzee wako anaonekana analilia msaada sana. Yule dada yake sio jukumu lake kumsaidia. Hicho ndo kitu anachotakiwa kukifahamu. Alafu kwa nini mnajipeleka sehemu ambayo hamtakiwi? Hebu angalia sasa ulivyotiwa aibu. Je, ungefukuzwa huko alafu sisi hatuna mahali pa kukaa? Eh? Mzee wangu, vitu vingine ni kujitakia. Hebu jamani, jistiri hata kidogo. Wacha kututia aibu. Tunaweza kuwa na maskini, lakini tunapambana na huu maskini ni wa muda tu. Aisee Miki, nimegundua ule mchongo sio wala nini. Kumbe wale wanakaa kwenye nyumba ya urithi, ndugu yangu. Alafu ile nyumba kumbe ina mzozo. Alafu hata sio matajiri hivyo. Yaani nilijua ni matajiri kishenzi, lakini kumbe hakuna chochote. Wasakatonge tu kama wasakatonge wengine. Upuuzi, ushubada. Yaani Niki, nimeshajiingiza katika matatizo makubwa, hata sijui haya matatizo nitajitoaje. Huyo msichana mwenyewe mimi kumpenda simpendi. Nilijua anaweza kunisaidia kimaisha, lakini kumbe hamna kitu. Lakini mimi nilikwambia, si nilikwambia wakati tumekaa, nikakwambia chunguza kwanza, ukawa unakimbizana na ndoa. Sasa bwana, harusi imefika kama ulivyoniambia, harusi imefika, nguo umeshanunua, maji umeshavulia nguo, sharti kuyaoga. Ulisema ni msichana mzuri, ana mali, ana kitu ambacho ataweza kukusaidia. Sasa wewe pambana. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kitakachokusaidia, lakini mimi nikwambie tu pambana, tena pambana kweli kweli. Mimi kiwa unaongea kama sio mtoto wa kiume kweli. Mimi na wewe wote ni wasakatonge, tunapambania tonge letu. Mimi yule binti nilijua na njia zilizonyooka, na kwa kweli alivyoonekana onekana nilimwona kama mtu ambaye wanajiweza, lakini kumbe sio hivyo. Halafu mi hiyo ndoa hayupo, siwezi kabisa, siwezi kwenda kujitosa baharini wakati mimi sijui kuogelea. Nani ambaye atakayeniokoa? Hayupo. Mimi ndo ambaye najipigania mwenyewe. Ujue sikuelewi kabisa, sikuelewi hata kidogo. Unawezaje kusema jambo kama hilo, eh? Unawezaje kutamka kitu kama hicho? Umeshaenda kumnunulisha mtoto wa watu magauni, yuko pale anasubiria ndoa, alafu wewe unasema kwamba hamna ndoa. Unaona kama iko kitu kitafanya kazi kweli? Stan, hebu jaribu kukua, jaribu kuweka hiyo akili yako vizuri, wacha kufanya upuuzi. Hebu unajua mimi sikuelewi mshikaji wangu. Utanielewa tu. Sasa usinielewe kwa sababu gani? Utanielewa. Hamna ndoa hapo. Shauri zako bwana. Kwani naolewa mimi ama naolewa dada yangu? Rian, hapa tunapozungumza inabidi unisikilize kama mtu mzima na uweze kunielewa. Najua haitokuwa rahisi kwa upande wako, kwa sababu hata mimi pia haijawa rahisi, lakini ni vyema ukanielewa. Katika nyumba yetu tulizoea kuwa wawili na tulijua siku zote kwamba tuko wawili, lakini sikujua kama tuna ndugu mwingine kwa upande wa baba yetu.
Unasema nini kaka Robert? Tuna ndugu mwingine? Huyo ndugu mwingine katoka wapi? Upande wa baba yetu? Kivipi? Kaka Robert, mbona sikuelewi? Ina maana dada alimchiti mama akaenda kuwa na mwanamke mwingine? Huyo ndugu wa wapi? Na kwa nini uniambie hivyo eh? Ina maana dadi wewe ndo amekutuma kwamba uje uniambie mimi? Usije ukaja ukaniambia ni kile kimwanamke ambacho huwa unaongozana nacho, kwa sababu siwezi kumwelewa dadi hata kidogo. Anawezaje kufanya upumbavu wa namna hiyo?
Hebu tafadhali usije ukamwingiza Ana kwenye haya masuala ya kipumbavu. Nisikilize nikwambie, mdogo wangu, hata mimi pia nimekwambia haijawa rahisi kwa upande wangu. Dadi amenieleza jana kwamba kuna ndugu yetu mtoto wake wa kike mwingine ambaye alizaa na mwanamke mwingine pindi walipokuwepo na ugomvi na mama. Sasa unakuja kumwingiza Ana. Ana anahusikaje hapa? Unaweza ukampigia hizo kelele baba yako, lakini sio Ana. Tafadhali tusije tukakosana hapa sasa hivi.
Yaani kirahisi rahisi tu hivyo nije nikubali kwamba nina ndugu yangu mwingine? Hapana, mimi siwezi kukubaliana na hilo hata kidogo. Kama baba na mtoto mwingine atafute mahali pa kumpeleka, lakini mimi siko tayari kabisa kuweza kukubaliana kwamba eti dadi ana mtoto mwingine, yaani kabisa hivyo kirahisi. Ha, hapana, haiwezekani, na wala siwezi kukubaliana na hilo hata kidogo, siwezi. Ha.
Mimi sijui kama utakubaliana nalo ama utakataliana nalo. Mimi sipo huko, lakini tayari nimeshakufikishia ujumbe. Baba ana mtoto mwingine na anatarajia kumleta pale nyumbani aweze kuja kukutana na sisi. Mimi nimemwelewa dadi, hicho alichokuwa anaeleza nimemwelewa. Sasa upande wako na wa mama ndipo mtajua wenyewe.
Kwa hiyo huu muda wangu bro umenipotezea, nikaja mpaka hapo hospitali. Ni kwa ajili ya kuniambia kitu kama hichi kweli? Kaka, huyo msichana hata kuja nyumbani kwetu, na huyo mtoto wake akae huko huko alipokuwepo miaka yote hiyo. Mimi najua niko mimi na wewe bro basi. Na pale ni nyumbani kwa baba na mama yetu. Ye atatafuta vitu vyake huko na mama yake. Alikuwa wapi siku zote? No, siwezi kuruhusu hilo.
Kesho kutwa mwanangu ni harusi ya ndugu yako. Sasa sijui umejipangaje, lakini mimi naona sitoweza kuhudhuria. Siwezi kuhudhuria katika hiyo harusi na kuweza kutukanwa matusi. Siwezi hata kidogo. Kiukweli mwanangu, najionea ni bora tu nikae nyumbani niweze kupumzika kuliko kwenda kwenye harusi na baadaye kuonekana kama nimekwamisha mambo ya watu. Hiyo haitokuwa vizuri kwangu na sitojisikia vizuri.
Mama, mbona hili swala tumeshalizungumza sana na tumelimaliza? Mimi mwenyewe sina mpango wote wa kwenda. Mambo yasije yakaenda vibaya huku wakaja wakasema kwamba sisi familia yetu ndo ambayo tumekwamisha mambo kwao. Mimi namtakia kila laheri Mansuni huko anakoolewa, na huyo mwanaume akapate kumpenda. Manake najua Mansuni amekutana naye kwa muda mfupi na amekurupuka kuolewa kwa sababu amemwona Robert yuko na mimi. Mami, hakuna haja ya kwenda. Tukae nyumbani kwetu tutulie tuli.
Yaani mimi niseme tu, hata mimi pia yule mtoto namtakia kila laheri. Hakuna mzazi ambaye anamwombea mtoto wake mabaya. Namtakia akapate kufanikiwa katika hiyo ndoa huko anakoenda. Lakini pia akumbuke kwamba ndoa sio kitu kirahisi na sio jambo la kukurupuka, ijapokuwa yeye ameshakurupuka. Nilitamani niweze kuongea na mama yake, lakini ni kwa sababu mama yake hata asingeweza kunisikiliza.
Nimeagiziwa hapa, nimeambiwa nyinyi ni wapangaji, niweze kuja kuangalia hii nyumba na kumalizia malipo kwa yule ambaye aliyeniuzia hii nyumba. Kwa hiyo ningependa kuzungumza na wewe na huyo mama yako ambaye mmepangisha hapa, ili niweze kuwapa mikakati ya kuhusiana na hii nyumba, kwa sababu nataka muondoke ili niweze kufanya renovation katika hii nyumba, na nataka nijenge hoteli kubwa hapa hii sehemu ambayo nimeinunua, nivunje hii nyumba iliyopo kuukuu, niweze kujenga hoteli kubwa.
Mzee wangu aliyekuambia kwamba sisi tumepanga amekudanganya. Sisi hatujapanga hapa. Hii ni sehemu yetu. Mzee wangu, tafadhali, kama umeambiwa kwamba sisi tumepanga, amekudanganya. Nenda kamwambia kurudishie pesa yako. Alafu mzee, kabla hujauziwa kitu inabidi uchunguze kwanza. Unawezaje kununua kitu ambacho ulikuwa hujakiona? Hii ni nyumba yetu na tuna umiliki halali katika hii nyumba. Labda wewe una kitu gani ambacho kinasema wewe hii ni nyumba ya kwako?
Yaani uko hapa unabishana na mimi, unaniuliza nina vithibitisho gani? Hebu niambie we binti mdogo usiyekuwa na adabu, wewe una vithibitisho gani? Mimi nimeambiwa kwamba nyinyi ni wapangaji. Sasa nisikilize nikwambie, na umwambie na huyo mama yako, kesho nitakapofika hapa nisiwakute. Hii nyumba imeshauzwa na tayari mimi ndo mmiliki halali wa hii nyumba. Hati zote na kila kitu tayari tumekwisha andikishiana. Kwa hiyo usije ukanipigia kelele, nitawafukuza huko.
Na mimi ninachokwambia ni kwamba hatutoki. Huyo aliyekuuzia nyumba, mzee wangu, ningekuwepo ni wewe. Ukiwa na akili timamu, nilijua kwamba mvi ambazo uko nazo labda ni busara, lakini sio busara. Najaribu kukuelekeza lakini bado hauelewi. Ngoja nikwambie, huyo aliyekuuzia nyumba amekuuzia nyumba feki. Hebu jaribu kaangalia hati ambazo amekupatia. Nenda shirikisha hata watu, zile ni hati bandia.
Hati bandia? Wewe unazijua hati bandia wewe? Unazijua hati bandia? We mtoto, kesho nisikukute hapa.
Bibi, kwa kweli mimi nimechoka eti bibi mimi kuwa mwanga. Sasa bibi, huko kwenye kuwa mwanga mimi napata kitu gani? Yaani napaa tu huko na ungo tu tu tu. Sasa bibi, hata kule nilipo kwepoke ni matajiri, wana mapesa mengi.
Mimi nimekuwa mwanga tu. Hata sipati kitu chochote. Nina kazi ya kupita huko na kuruka rwa rwa rwa, hata sipati faida yoyote. Yaani we bibi wewe. Alafu bibi eti unasema kwamba sijui bibi.
Ina maana wewe unataka kukinzana na sisi? Tumekusaidia kwa muda gani jamani wewe mtoto? Sasa hivi unataka kuota mbawa baada ya kukuruhusu kwenda mjini. Umekula vya mjini, sasa hivi unakataa vya kijijini. Unataka kwenda wapi? Unajua mikoba yangu yote utakabidhiwa wewe, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayekubali kuipokea zaidi yako wewe, na nimesha kuandaa kwa hilo. Unataka kusema nini sasa?
Sasa bibi, mimi nikuulize tu, huku kuwanga kuna faida gani? Kwa sababu sisi tunawanga na ni masikini. Wengine wanawanga wana mapesa, sisi hatuna hata mapesa yoyote. Yaani tumeishiwa. Na ukiniangalia namna ambavyo tumepauka. Hey, yaani bibi, sijui hata nisemeje. Yaani hata chakula bibi hatuna. Halafu bibi unasema eti mimi nifanye nini? Bibi mimi nimechoka. Nimechoka.
Yaani wewe unachoka kitu gani? We mtoto unachoka nini? Yaani unataka kusema sasa wewe, yaani unachoshwa na mimi kuweza kukusaidia? Kama ningekuwa sijakusaidia sasa hivi ungekuwepo hapa. Wewe mtoto, hebu acha ujinga. Utakapoondoka mizimu itakumaliza na hautokuwa tena mzima. Itakuchukua mizimu na itakumaliza kabisa.
Kwa kweli mimi sipendezwi kabisa na chakula ambacho unachokiacha hapa nyumbani. Unajua mimi nina ujauzito wako. Ni lazima uweze kulea ujauzito wako. Unaniachia chakula yani kama mimi ni paka. Alafu mke wako anaondoka amefunga kila kitu mpaka friji. Mnategemea mimi nianze kuishije? Peter, nimeshakwambia tokea kitambo. Naomba nihamishe katika hii nyumba kwa sababu mimi siviwezi vita na mke wako. Najua kabisa anipendi na anatamani hata kuweza kunimaliza. Peter, unalijua hilo. Sijui kwa nini unachelewesha.
Nimekuomba uweze kunivumilia kwa sababu siwezi tu kukuhamisha hivyo, na hili jambo unajua kabisa limekuja ghafla. Nitajaribu kuongea naye aweze kuachana na hayo mambo, lakini pia naweza nikakupatia hizo funguo kwa sababu hakuna umuhimu ya yeye kuweza kufunga friji. Anafunga friji na jiko, alafu wewe ule wapi eh? Haiwezekani. Nimeshamwambia kabisa, utakaponyanyua mguu wako hapa, maana yake na yeye anyanyue mguu wake aondoke, kwa sababu sioni umuhimu wake.
Unafikiri kwamba mke wako atakuelewa? Unamwona kwamba ana kichwa cha kuelewa? Hana hata hicho kichwa cha kuelewa. Ni mtu mbinafsi. Mke wako hajapendezwa hata kidogo na huu ujauzito wangu. Anatamani hata nitoe ujauzito kwa kucha zake, na wewe unajua hilo. Anawezaje kwanza kupendezwa? Yeye mwenyewe hana mtoto. Anawezaje kufurahishwa na mimi? Usije ukaniharibia mimba yangu hapa kabisa. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Inabidi nimlinde na nilinde katika kila kitu. Ha? Peter, nikupe muda gani ambao unautaka? Kwani nilikwambia unibake?
Nimekuomba uweze kuvumilia na yajua yote hayo, na najua huwezi kunikumbusha kila wakati kwamba nilichokifanya hakikuwa sahihi, kwa sababu mimi nilichokitaka ni huyo mtoto tumboni, ndo kitu nilikuwa nikikiomba na kukiwaza kila wakati. Lakini na wewe kila wakati unaongelea swala moja tu, unaongelea swala moja tu, unawezaje hivyo? Ah, jamani, ah, mimi nimeshakwambia nitakutoa hapa nyumbani na nitazungumza na huyo Rashida. Hawezi kunizidi mimi, mimi ni mume wake.
Jamani, ndo ufanye haraka sasa. Mimi sitaki kuchelewa. Fanya haraka jamani.